Karibu katika GIS Media, nitakueleza taarifa mbalimbali zinazoendelea na kujiri. Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump amejeruhiwa kwa risasi alipokuwa akihutubia huko Butler, Pennsylvania jana Jumamosi jioni, Julai 13, 2024, saa za Marekani. Trump ambaye ni rais wa zamani wa taifa hilo alikuwa akihutubia maelfu ikiwa ni mwendelezo wa kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la VOA, Voice of America, Trump ameonekana akinyoosha mkono wa kulia kuelekea shingoni kabla ya shambulizi hilo kutokea. Damu imeonekana usoni mwake na kwenye sikio la kulia. Maofisa wa ulinzi kwa haraka walikimbilia kwenye jukwaa kumzingira, huku hali ya wasiwasi ikionekana kutanda, imeelezwa na VOA. Hata hivyo, bado haijafahamika damu zilizoonekana usoni ni sababu ya risasi au kuanguka chini. Imeelezwa vishindo viliendelea huku maofisa wakimhudumia jukwaani kabla ya kumshusha na kumpeleka kwenye gari lililokuwa karibu na msafara wake kuondoka haraka. Aidha, ofisi ya maofisa wa ulinzi wa rais imesema amehudumiwa katika kituo cha afya na yuko salama.